Okay, mimi naitwa Rosemary Wanjiru Kamau, mkaaji wa hapa Matopeni. Siku ya Saturday tuliamka vizuri kama kawaida na familia yangu, na niko na msichana mmoja anaitwa Beraka Wambui Kamau mwenye alikuwa bibi ya Anthony Njoroge, na sio bibi hivyo kwa sababu mama yake hawajakubali kukuja kwangu, lakini Anthony alikuwa anakuja hata kwa sherehe zetu alikuwa anahudhuria. Kwa hivyo tunamjua kama bwana yake, lakini kutoka wakati walioana wamekuwa wakisumbuana. Mara anamleta ananiambia hamtaki, mara anakuja ananiambia anataka bibi yake, lakini hakuna kitu yoyote ameshawahi nipa na sijawahi kubali kuingilia relationship yao. Although kuna mahali ilifika nikaweza kumwambia Bella, kwa sababu umeolewa kwa miezi michache na unakuwa on and off, afadhali tu uachane na hiyo ndoa. Bella alikuwa na mimba ya 8 months. Next month ndio alikuwa angezaa, mwezi wa 8 ndio angezaa mtoto. So siku ya Saturday ndio alikuwa anafanya biashara yake ya kuuza pajamas. So akaniambia kuna rafiki yake ameuzia, anaenda kudai, na akaniambia anaenda na hizi zingine akiuza. So singekataa kwa sababu ni kazi yake, na akaweza kuondoka na akaenda. Masaa ya kuanzia kitu saa 9:30, katikati ya saa 9:30 hadi saa 10 hivi ndio niliweza kupigiwa simu na namba ambao siijui, na ilikuwa ni sauti ya mama. Akaniambia kuja haraka sana mahali Bella wanakaa na bwana yake, na usikuje peke yako, ukuje na mtu. Mi nikashindwa kwa nini ameniambia hivyo, nikafikiria maybe imekuja azae mapema. So mimi nikatoka na nikatafuta pikipiki na nikakimbia mahali pale. Kufika mahali pale nikakuta watu wengi sana. Mimi nikafikiria, nilishindwa ni nini ina happen. So yule mama nikampata pale, akaniambia ni mimi nimekupigia, nataka uingie ndani. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia wewe ingia tu. Hapo kwa geti ilikuwa inakatazwa kuingia, lakini akasema huyu ni mama ya huyu msichana, wacha aingie. Mimi kuingia nilipata mshtuko mkubwa sana. Nilipata mtoto wangu amelala hapo nje, ameanguka, ameangalia hivi, na hapa nikaona amegongwa na kumeingia ndani hapa hivi forehead, amegongwa hapa na imeingia ndani. Nikiangalia niliona damu inatoka upande huu, nikaona damu inatoka, na alikuwa karibu na ukuta na mikono ameweka hivyo, moja ameweka hivi, ingine ameweka hivi, ako hapo chini amelala. Nikaangalia mtoto wangu kama anapumua, tumbo ilikuwa yote nje. Nikaangalia vizuri kama mtoto yule ako kwa tumbo angekuwa akicheza, sababu ningehitaji huyo mtoto sana, ningehitaji mtoto sana. Kama Bella ameenda, ningehitaji huyo Hiyo mtoto. So nikaangalia tu na macho, sikuweza kumguza. Nilianguka tu chini na nikaanza kuomboleza. Nikaanza tu kuomboleza mtoto wangu. Bali niliuliza, Anto bwana yake ako wapi? Niliambiwa tu hayuko. Sikuambiwa kitu ingine. Nikauliza na wanakaa nyumba gani? Sababu kama msichana ameolewa hakuna haja ya mzazi kushindaga akienda kwa watoto. Sikuwa najua, na ploti ninaijua lakini sijui nyumba yenye wanaishi. Nikaambiwa ni huko juu, ghorofa ya 5, nyumba ya mwisho pande hii. Kutoka one thing, aliolewa kama hajafikisha miaka na kama hana kitambulisho. Hiyo ilikuwa ni mwezi, ilikuwa walianzana August akiwa underage, hakuwa na kitambulisho. So mimi nilienda kustaki mtoto hatumuoni, na ndio askari wakanisaidia kutafuta mtoto. Ninaambiwa hajatoka area hii Matopeni, anaonekana akiwa kwa barabara ile ya Jogoo ya Kangundo, anaonekana hiyo barabara sana. Baadaye ndio wakakaa, nikasikia ati wako mahali wakiwa wote wawili wanafanya kazi. So mimi nilienda hapo kuangalia mahali walikuwa wanafanyia kazi. Nikapata kijana na nikapata kijana anachora na nikapata msichana wangu amekaa hapo anamkalisha. So nikamuuliza, kwa mwezi mzima umekaa na kijana wangu na msichana wangu na kwa nini haujawahi kuja kunielezea? Umekaa na mtoto wangu mwezi bila kukuja kunijulisha. So aliniambia ati watakuja. Aliniambia watakuja. Nikamwambia siwezi amini watakuja kwa sababu wamekaa hiyo muda wamekaa na hawajakuja. Nikafikiria wameachana. Nikamwambia unaona vile tumetupiwa maguo Bella, usifikirie huko unatakikana tena. Mama yake alikufukuza, utakikani huko, usiwahi rudi huko. Hawa watu hawakutaki, jambo lolote inaweza kutokea, usirudi huko. Sasa vile wamekuwa wakipatana, mimi sijui. Mimi sijui vile wamekuwa wakipatana, kwa sababu hata mwezi wa 5 alifanywa scan, na baadaye baada ya wiki 3 nikasikia amerudi kufanywa scan tena, na baadaye nikasikia ati ni Tony alimpatia pesa ya kufanywa scan ndio ajue kabisa ni mtoto gani anazaa. Unaona relationship haijaisha. Kuna wakati nimewapata wakitaka kukutana, huyu anatoka hii side, huyu anatoka hii side, wakiniona kila mtu alirudi, huyu akarudi na huyu akarudi, sababu wanajua mahali tulifikishana ni kumalizana.
Yaani walianza kufanya siri sasa.
Walianza kufanya sasa upendo wa siri. Walianza kufanya upendo wa siri. Siku ya mwisho hakuna kitu Bella tulikuwa tumefanyana kwa nyumba, hakuna furugu, alikuwa na amani. Na akabeba nguo zake za kuuza, akasema anaenda kuchukua deni na akasema anaenda kuuza hizo zingine. Kwa hivyo hakuna kitu tulikuwa tumefanya na Bella nini wala, ila kitu alikuwa ameniambia, mamu, ninataka sasa, sababu mimba yangu inaonekana, niende nipigwe photoshoot. Hii wanapigagwa wa Gen Z hivi, ndio mimba yake ionekanage. Hivyo tu mimi nikafikiria ameenda kwa hizo shughuli. Sasa ndio baadaye nikakuja kuitiwa. Mimi nataka haki ya mtoto wangu iweze kupatikana. Hivyo tu, kwa sababu damu ya mtu Sio kama damu ya mnyama. Bella hakuwa naongea jambo lolote la kujiua. Hiyo ni kitu moja. Bella hata tumefanya shopping, niletee ile shopping. Amefanya shopping ya maguo ya mtoto wake mpaka diaper, sababu alikuwa anapata pesa yake ananunua. Masho tumenunua, tuko nazo hapa zote, mkitaka kuziona ziko hapa, tumekuja nazo.
Ndio akuje kuaga.
Lakini hakuna wakati ameshawahi sema atajiua. Yeye alikuwa anaongea vile atapigwa picha ya photoshoot, alikuwa ionekane mimba yake, alafu na alikuwa ananiambia mam, nikizaa nitaenda nisome ile kitu nilikuwa nataka kusomea, ndio nataka niende nisome. Ile kitu tu ninajua nilipata mtoto wangu chini na amekufa. Sasa hiyo mambo alipata bibi mwingine, labda tujue baadaye, labda tujue baadaye kwa kufanya upelelezi tujue.
Alikuwa anapenda kuandika, alikuwa anapendanga sana kuandika, kuexpress venye ana feel through writing. Akiwa chini, Bella used to write. Ukimfurahisha, alikuwa anakuandikianga ka note, anaweka mahali penye utakapata. Niko nazo zingine kwa nyumba yangu. So Bella akamaliza form 4, it was last year but one. Then ndio akapatana na huyo kijana Tony. Then akaenda, there was a time Bella aliendanga missing. Venye Bella aliendanga missing, ndio after kumtafuta kumtafuta na kuinvolve police, ndio akalocate yango place yenye alikuwa na kijana akapatikana. So venye kijana alipatikana, Bella was still underage na alipitia through some few testing venye alikuwa mama alikuanga advised by the police. So ndio the guy was to be arrested, but mama alifeel ni kama alisamehea kijana. So ndio venye alimsamehea, kukaka kidogo, time ya Bella kuchukua ID, the guy pushed so hard. Alikuwa na push so hard Bella kupata ID. After Bella amepata ID, wakakuwa na the guy for some time, wakakuwa the guy for some time, na ninaweza nikasema after Bella amechukua ID, relationship yao ikakuwa ni kama ime turn, yani ilikuwanga na more of red flags than the way it used to be. So imekuwa on and off, on and off, on and off. Ikafikia mahali my mom used to warn Bella. Akawa ananiambianga, "Bella, achana na huyo kijana. Bella, achana na huyo kijana." So ikafikanga time my mom, I remember, alimwambianga, "Unajua Bella, huyo kijana anaweza kukumaliza," such kind of things. So there was a time Bella ndo tukajuanga akakuanga ako down, ako down, mwili yake inakaa si venye inakuanga. Ndio mama aka intervene akamuulizanga Bella ni nini, as a mama and daughter conversation. Ndio mama akamwambia Bella, akasemanga ako pregnant hivi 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 blah blah blah. Then ndio Bella akasema like hakulangi vizuri, hajakaa vizuri. So mom used to buy fruits for Bella and food for Bella. Bella alikuwa anaendanga nazo kwake. So ndio unakaa unasikia kidogo ameenda amerudi, hadi akakalishangwa kabisa chini kabisa, akaambiwa, "Bella," hata mimi nilimwambianga usiwahi enda kwa huyo kijana tena. Personally me, I told Bella that kwa hiyo nyumba kulikuwa na mvurutano. According to what was seen, kulikuwa na mvurutano, and what was seen and what was heard, kulikuwa na mvurutano na damu, na hapo kwa sink kulikuwa na blood. Sa ndio me I'm okay, according to what I saw and the photos that I've seen, Bella alimaliziwa kwa nyumba, then wakamrusha.
Kwa majina naitwa Wachera and Wachera Murere, and Bella is my cousin, my first cousin. And according to what I would say, this is just a love triangle. Something that we know it is gender-based violence. We want justice for our cousin. We cannot be collecting, going to the place and seeing blood and feeling that mtoto ameanguka kutoka juu mpaka chini. That is not what we believe in. We want justice for Bella. We want that guy To take up responsibility of what has happened. Because if they had wrangles all along, even on that particular Saturday, they went there, there was wrangles between her and the lady she found there and the guy. So there is no way we would believe Bella jumped all the way from up there. Somebody who had life, mtu mwenye alikuwa amenest, mtu mwenye alikuwa amepanga vitu za watoto mzuri mzuri mzuri, mtu mwenye alikuwa amebeba jump suits na whatever akienda kuuza, apate kitu ya kununulia mtoto. We cannot believe that. She was going for a photo shoot, and what we want is justice for Bella. We clearly understand and we know. Me, I believe, as a family, we believe that was not what happened. And we pray so much that the investigative detectives and DCI na kila mtu aingililie hii kitu, we find justice for Bella, because there is no way a 19-year-old dies out of from jumping from all the way from fifth floor, and she is just laying there with some small amount of blood.
Majina naitwa Duncan Bundi, hapa ni kwangu, na hii inaitwa Dance Apartment, mimi ndio mwenyewe. Sasa hawa ni wateja wangu wenye walipata shida hapa. Mimi nilikuwa nyumbani, nilipata simu kwamba kuna msichana amejirusha kutoka ghorofa namba 5. Mimi simjui kwa sababu niko na agent ndiye anajua sana, lakini habari nilipata kama mwezi 2 iliyopita, kulikuwa na kelele hapo. Agent alikuwa ameniambia anataka kuhamisha niwarudishie deposit, lakini nikamwambia awapatie benefit of doubt, awaonye awapatie muda. Lakini huyu msichana alikuja akatolewa hapa wakati kulikuwa na vita, akatolewa na familia yake akaenda kwao. Sasa nasikia huyu kijana ni kama alikuwa ameingia kwa ndoa ngine ama mapenzi tofauti. Ndio huyu msichana akakuja akapata yule ako kwa nyumba na yule kijana alikuwa ametoka kidogo. So vile alikuja alipata msichana kwa nyumba, kulingana I think ni simu alipigiwa na one of the friends, ndiye akaanza kupasua vitu kwa nyumba ambao polisi wa confirm. So yule kijana kukuja alikuwa anang'ang'ana sana ajitupe kutoka juu, lakini watu waling'ang'ana sana kumzuia, lakini aliponyoka wakati alijifanya ni kama mambo ilipoa, ndiye akajirusha. So kwa sasa hatuwezi confirm sana, wacha kwa sababu yule kijana ako polisi na mambo iko katika DCI na kijana amepelekwa kotini leo kwa ajili ya kuomba masiku waendelee na investigation. Tutashirikiana na polisi, wale watu wangu majirani ambao ni neighbors wataenda waandikishe taarifa, na sisi tuko tayari kupeana any information they want. We can avail that information ili isaidie kwa uchunguzi.
Majina ni Jairus Oyugi kutoka Kamatuto, Kayole. Kuna scene ilifanyika, kuna msichana alijirusha kwa ghorofa. So hiyo kitu imeleta shida, na tukiangalia kulingana na vile mambo inaonekana, huyo msichana kulingana na vile majirani wanasema, wamekuwa wakisumbuana na huyo jamaa. So sasa hiyo vile ilifanyika ilikuwa tu karibu, lakini sasa kuna vile mambo ilienda si mzuri. Juu huyo msichana alikuwa hata amejitishia kutoka mbeleni atajiua, so na ilifanyika hivyo. Na kama imefanyika hivyo, huyo kijana sioni kama ako na makosa. So at least apate haki yake, atoke nje ajitafutie. Hata kama mama ameenda na mtoto, sawa tu. Ati alijitishia na ikabidi atolewe hapa saa 7 usiku na mamake. So kutoka hiyo time huyo msichana amekuwa akikaa kwao until hiyo siku yenye alikuja, hiyo siku yenye sasa anakufa, amejirusha hapa, ndiye alikuja, hata hakumaliza hata 30 minutes akajirusha hicho.
Kwa hivyo amemaliza college juzi. Hata hakumaliza, si ndio? Relax. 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 Ndio pia usikose hewa. Relax. Relax. Relax.
Kai Bella. Bella baby alikuwa anakuja next month. Wai Bella.
Ni sawa, relax, relax.
Bella, Bella.
Pia kama utazaa son, it's okay. Kama utazaa daughter, it's okay. Nguo ziko hapa, nimenunua. Ameanza biashara yake na inaendelea vizuri. Ni mtoto wa baraka huyu.
Haya, sasa kuja tupate hiyo. Si niendelee kupanga watu mtu amefanya. Huyu.
Brother yake ndiye alikuwa wa mwisho. Sijui. Nimetoka chachi niko na huku chini.
Yo. Hiyo stima inashughulikiwa saa hii.
Hii nani ameweka? Naona ameweka simu ikakuwa ndogo.
Iwezi fanya.
Haiwezi. Tuna advertise kampuni sasa.
Oh, kausha huyu. Simamisha hiyo bag. Mtoto tungenunua hizi zote.
Asupi.
Weka chini. Usitandaze sana.
Hiyo inatosha.
Usitandaze sana. You are ready for our
Hiyo inatosha.